Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Natambua leo tunaye mama yetu Mama Janet Magufuli, mjane wa marehemu wa hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na familia yake. Tunao viongozi wa kitaifa mbalimbali, tunao pia wastaafu, tunao viongozi wa dini, mababa askofu. Natambua uwepo wa Alhaji Sheikh Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulamaa kutoka BAKWATA akimwakilisha Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, mapadre wote, shehe wa mkoa na viongozi wa dini mbalimbali, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, Mheshimiwa Daniel Sillo, Naibu Spika, Jaji Mkuu, lakini waheshimiwa wabunge wote, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, samahani nitakusema wabunge wenzangu, na wananchi wote wa hapa wilayani Chato mkoani Geita na Watanzania wote ambao wanafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari. Najua tumepewa muda mfupi wa kuzungumza, lakini ili moyo wangu utulie, niseme kwanza kwa kumshukuru Mama Janet Magufuli kwa kunialika mimi na Mama Majaliwa. Tumekuja kutoka Ruangwa Lindi. Wana Lindi, Mtwara wanakusalimia sana, wanakutakia kila la heri, na hasa katika kipindi hiki cha kumbukizi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Leo tunakutana hapa maalum kwa ajili ya kumkumbuka aliyekuwa kiongozi wa taifa hili, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, baba wa taifa, alipokuwa analihutubia taifa kwenye kifo cha aliyekuwa waziri mkuu hayati Edward Moringe Sokoine mwaka 1984, alisema tutamkumbuka marehemu Sokoine si tu kwa sababu alikuwa mchapakazi, kwa sababu wako watu wengine wanachapa kazi.
Okay, dude, don't complicate getting back in shape after 50. Start this Monday with just 7 minutes a day of chair work.
Moringe Sokoine si tu kwa sababu ya akili yake, kwa sababu watu wengi wana akili zao, lakini tutamkumbuka Moringe hayati Edward Sokoine kwa sababu alikuwa mzalendo. Wakati wale walikuwa wachapakazi na akili nyingi hawakuwa wazalendo. Na tutamkumbuka Edward Moringe Sokoine kwa sababu alikuwa na busara, hekima katika kutekeleza wajibu wake. Wakati wengine waliokuwa na uwezo kuchapa kazi hawakutumia busara na hekima katika kufanya kazi zao. Naomba kunukuu. Leo hii tuko hapa kwenye kumbukizi hii, hatuwezi kujitenga na sifa hizi kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Alikuwa mchapakazi, alikuwa na akili za ndani ya darasa, lakini pia hata nje katika kutekeleza majukumu yake. Alikuwa ni kiongozi mzalendo. Uzalendo unajengwa na uwajibikaji, uaminifu, uadilifu, lakini pia kupenda maendeleo na matokeo ya kazi hizo. Huu ndio uzalendo.
Hayati yeye alikuwa ni mtu mkweli, lakini pia alikuwa hana mzaha katika mambo yake na ni mkali. Alikemea maovu, wezi wala rushwa, wabadhirifu wa mali za umma, na yule ambaye hakufuata misingi hii aliachana naye. Huu ndio ulikuwa utaratibu wake. Leo pia tunamkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sisi ambao tulikuwa karibu naye tuliweza kushuhudia na kunufaika na busara zake na hekima zake katika kuongoza taifa hili, na hasa kutambua rasilimali za nchi na wananchi wenyewe na wanyonge wakiwepo. Marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa mwalimu pia. Sisi ambao tumekaa jirani na yeye kwa kipindi kirefu toka anaanza jukumu lake mpaka anatangulia mbele za haki, tulijifunza mengi. Tulikuwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa akiwa makamu wa rais, lakini ilikuwepo pia na mie pia Mheshimiwa Dr. Mwinyi amefanya naye kazi, Rais wa Zanzibar. Tulijifunza mengi kutoka kwake katika kipindi chake, na hii ndio imepelekea mpaka alipotangulia mbele za haki na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, kutokana na elimu aliyoipata na kutambua malengo aliyokuwa ameyaweka, imemsaidia na imemwezesha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutekeleza miradi yote ya kimkakati iliyoachwa na marehemu. Baba Askofu alipokuja hapa ameeleza vizuri ile miradi ambayo iliachwa na ile yote tunaendelea kuitumia sasa ni kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameitekeleza na anaendelea kutekeleza. Hii ni manufaa ya ualimu ambao ametuachia hayati Dr. John Pombe Magufuli. Leo tukiwa hapa tunatambua kwamba Watanzania, Wanageita, Wanachato, tunajiona kabisa kwamba tumempoteza, hatunaye. Nataka niwaambie tunaye, yupo kwenye mioyo yetu. Tuendelee kumu.